Ndugu mtazamaji wangu, ni vyema, ni vizuri kunena neno la baba yetu kwa sababu ni tamu na pia linafanya yule asiye na hekima aweze kupata hekima. Na hii neno ambayo ndiyo Yeshua ni neno tamu, na ningependa niweze kuendelea, tuendelee kuangalia maandiko na kuyaangalia na kuyaangalia tuweze kujua venye maandiko yanavyonena. Nataka niweze kuangalia, kuna unabii moja ambao ulikuwa umetabiriwa katika kitabu cha Zekaria. Tulikuwa tumeomba, so tutaingia katika maombi. Katika video hiyo ingine tulikuwa tumeomba, kwa hivyo nitaenda moja kwa moja. Zekaria 8 na Zekaria 9 mstari wake wa 9 inasema hivi. Huu nabii ndio naweza kuangalia ndio tuweze kufahamu ulikuwa unasema namna gani. Zekaria 9 mstari wa 9. Furahi sana e binti Zayuni, piga kelele e binti Yerusalemu. Tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam mwana punda, mtoto wa punda. Unaona andiko linasema ya kwamba kuna unabii ambao Zekaria alipewa na ulisemekana ya kwamba ati binti Zayuni piga kelele, yani piga kelele ni kusaniza, paza sauti yako e binti Zayuni, piga kelele e binti Yerusalemu, Yerusalemu na ya Zayuni, weza kupiga kelele, paza sauti yako, maana mfalme wako anakuja, naye ni mnyenyekevu, ni mwenye haki, ni mnyenyekevu tena ni mnyenyekevu, amepanda punda na mwana punda, mtoto wa punda. Huu nabii ulimkusudia mfalme, na huu mfalme ametajwa pia katika kitabu cha Isaya. Hebu tuangalie kitabu cha Isaya. Huu mfalme ambaye anasemekana ni mnyenyekevu ametajwa katika kitabu cha Isaya. Na angalia unabii, somo likiwa ni ajae kwa jina la Yawe. Yama amebarikiwa ambaye ajae kwa jina la Yawe. Haya, tunaangalia huyu mfalme ambaye anaingia kwa Zayuni ama Yerusalemu. Anaambiwa ni mnyenyekevu, tena amepanda punda, naam mwana punda ama mtoto wa punda. Na sasa usoma Isaya 7 mstari wa 14 tuweze kuangalia huu mfalme anasema inasemekana namna gani? Ama niangalie kuna andiko tu zuri ambalo inanena kuhusu huyu mfalme. Ni Isaya ngapi? Oh, Isaya 9 mstari wa 6. Nimelikumbuka. Asante sana Roho Mtakatifu, umenisaidia kukumbuka. 9:6 mstari kitabu cha Isaya kinasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Umesikia? Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Ako na uweza wa kifalme, yeye ni mfalme. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Kwa hivyo jina lake huyu mtoto ataitwa Mshauri wa Ajabu. Elohimu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Kwa hivyo huu mfalme ama huu mtoto atakayezaliwa ni unabii ya Isaya pia ametabiri. Atakuwa mfalme wa amani na atakuwa na uweza wa kifalme. Na imesemekana ataingia Yerusalemu amepanda punda na mwanapunda. Naona? Inasemekana, sema binti Zayuni, mfalme wako anakuja naye amepanda punda na mwanapunda. Unaona ni mfalme. Sasa haya maandiko yalikuja yakatimia. Yalikuja yakatimia wapi? Na kwa nini tunaisoma? Tutaangalia katika kitabu cha Mathayo 21. Kwanza tuangalie mahali pale, mstari wake wangapi? Wacha tuanzie tu moja, mstari wa kwanza. Hata walipokaribia Yerusalemu, si unaona? Andiko lilikuwa limesema Yerusalemu na Zayuni, mfalme wako anakuja amepanda mwanapunda. Sasa inakuja kutimia, Yeshua anakuja kutimiza mambo ya manabii. Lazima yatimizwe yote yaliyoandikiwa yeye. Ni katika kitabu cha Luka 24 mstari wa 44. Akawaambia, haya ndiyo yaliyoandikwa kwa ajili yangu. Sasa tunasoma 21:1 kitabu cha Mathayo. Hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mzeituni, ndipo Yeshua alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye, mfungueni mliletee. Sasa unaona, sasa hapa watu wengi wanakanganyika sana, haswa ndugu zetu kibinadamu Waislamu wanachanganyikiwa sana, wanauliza sasa, alichukua punda mzima ama punda mama na mtoto wake wote hawakaletwa? Hapana. Andiko lilikuwa, unabii ulikuwa umesema atapanda punda, lakini sio punda tu, mtoto wa punda ndiye atakayepanda. Kwa hivyo tunaona hapa alisema mtampata, mtaona punda amefungwa. Kwa hivyo amesema mtaona punda amefungwa. Sikizeni hata Waislamu muweze kusikiza, ili muweze hoja yenu iweze kufa ya kusema ya kwamba alipanda punda pamoja na punda. Alipanda namna gani? Punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye. Si unaona? Punda amefungwa na kulikuwa na mwanapunda pamoja naye. Kwa hivyo watachukua nini kulingana na unabii? Watachukua mwanapunda ambaye pia ni punda. Wafungueni mniletee. Kwa nini amesema punda na mwanapunda wote wafunguliwe? Kumbuka punda, hata wenye wanaendeshaga punda, punda hawezi kubali mtoto wake achukuliwe. Tena huwezi funga punda mwanapunda katika gari ya kubebea mizigo na mama akue kando. Lazima mama afungwe mahali pake, alafu mtoto unamfungia kando, anakaa kama wanatembezana, lakini bado anavuruta. Hivyo ndivyo unavyozoesha mpaka punda mama aweze kuzoea mpaka huyu mtoto pia ana nini. Kwa hivyo alipanda mwanapunda. Hiyo hoja tumemaliza. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Yeshua Bwana anawahitaji, na mara huyo atawapeleka. Haya yote yamekuwa ili itimie neno lililonenwa na nabii Isaya. Tunaona ikisema, mwambie binti Zayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole naye amepanda punda, naam mwana punda. Unaona? Kwa hivyo unabii ulikuwa umesema kwamba atapanda mwanapunda, naam mwanapunda. Unaona? Kwa hivyo tunaona ya kwamba hii ilikuwa imetabiriwa ya kwamba atapanda punda na mwanapunda. Tunaendelea tunasikia wale wanafunzi wakaenda zao wakafanya kama Yeshua alivyowaamuru, wakamleta yule punda na mwanapunda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Unaona? Kwa hivyo nguo zilitandikwa juu ya wote wawili, mwanapunda na punda mama.
Lakini akaketi juu yake, juu ya nini? Ya mwanapunda, kwa sababu punda mama haangekubali. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani. Na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, sinasikia ilisemekana, piga kelele Yerusalemu, kwa sababu mfalme wako anakuja na amepanda punda. Na hivyo ndivyo walivyosema, wakapaza sauti yao, wakapiga kelele kupaza sauti, wakasema, Hosana mwana wa Daudi ndiye mbarikiwa. Si unaona? Walisema Hosana mwana wa Daudi ndiye mbarikiwa, yeye ajaye kwa jina la Yawe. Hapa sasa ndipo nimetoa kichwa cha fundisho la leo, ama fundisho hili. Amebarikiwa ajaye kwa jina la Yawe. Kwa hivyo amebarikiwa, Baruk ata Yawe Elohenu. Baruk ata Yawe Elohimu. Amebarikiwa ajaye, yeye ajaye kwa jina la Yawe. Hosana juu mbinguni. Unaona, hosana juu mbinguni. Hosana, atukuzwe yeye aliye juu mbinguni. Hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ulitaharuki, watu wakisema, unaona, watu wote walitaharuki wakisema, ni nani huyu? Unaona, watu wote walishangaa, wakaanza kuulizana, nani huyu? Mkutano wakasema, mkutano wale waliokuwa wametoka nyuma yake wakisema hosana hosana, wakasema huyu ni nabii yule Yeshua wa Nazareti ya Galilaya. Unaona? Kwa hivyo wale wakasema amebarikiwa yule ajaye kwa jina la Yawe. Mkutano wakaulizwa huyu ni nani? Wakasema huyu ni nabii yule. Nabii yule ni nani? Kuna nabii alikuwa ametabiriwa ambaye anaitwa nabii yule, ambao walikuwa na mkusudia, yani walikuwa na mngojea nabii mmoja aliyekuwa ametabiriwa. Ni vizuri niweze kuangalia, nisiweze kuacha hivyo. Niweze kuangalia alikuwa ametabiriwa wapi. Katika Kumbukumbu la Torati 9:9, Kumbukumbu la Torati, nabii yule. Wanasema nabii ambaye alikuwa ametabiriwa wapi? Nabii yule. Najua hapo amepewana jina, ndio maana wanasema nabii yule. Sababu alikuwa amesoma kitabu cha Torati. Kitabu cha Torati kinasema namna gani? Haya, Kumbukumbu la Torati 9 mstari wa 9. Basi Musa anawaambia wana wa Israeli, basi jueni ya kuwa Yawe Elohimu wenu ndiye Elohimu, Elohimu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwa wampendao na kushika amri zake. Oh, sorry. Hii ni 7 9 9. Samahani. 9:9 Kumbukumbu la Torati nasema hivi. Nasema hivi 9:9. Na hapo nilipo 9 Kumbukumbu la Torati 9. Niangalie 9:19. Vizuri niweze kuangalia. Sio 9:9. Ndipo linapotea. Acha niweze kuangalia. Kumbukumbu la Torati. Ya. Nabii yule katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati andiko linapotea. Kumbukumbu la Torati 9. Niangalie 9 bado. 9.
Andiko inapotea, lakini nitalikumbuka tu saa hii. Inasema kuhusu nabii yule ambaye alikuwa ametabiriwa. Niangalie 18, sababu andiko Roho Mtakatifu yupo na anatukumbusha yote. 18:18 inasema namna gani? Inasema hivi. Asante Roho Mtakatifu. Inasema hivi: mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao, mfano wako wewe. Kwa hivyo si unaona kuna nabii ambaye alikuwa ametabiriwa. Musa akasema, akaambiwa na Yawe, nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao, mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayowaamuru. Kwa hivyo tunaona 18:18 kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati. Walifahamu ya kwamba huyu ndiye nabii yule. Walijibu hivyo, nabii yule aliyekuwa ametabiriwa. Lakini hoja yangu ni kwamba walisema amebarikiwa ajaye kwa jina la Yawe. Sasa Yeshua alikuwa amekuja kwa jina la Yawe. Ni vizuri tuweze kuangalia hilo. Yeye alikuwa amekuja kwa jina la Yawe. Kitabu kinachoitwa Yohana 5:43. Amebarikiwa ajaye kwa jina la Yawe. Sasa tuangalie huyu ambaye ni Yeshua. Kwa nini wamesema amebarikiwa ajaye kwa jina la Yawe? Kwa hivyo alikuwa anaitwa Yawe. Alikuwa amekuja kwa jina la baba yake. 5:43 inasema hivi: mimi nimekuja kwa jina la baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea huyo. Unaona? Alikuwa amekuja kwa jina la baba yake. Jina la baba yake ni Yawe, na kazi aliyokuwa amekuja kufanya ni kuokoa. Kwa hivyo alikuwa anaitwa Yeshua. Yawe ni mkombozi. Kwa hivyo hata siku ya leo kila mtu anafaa kusema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Yawe. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba unafaa kusema kumtukuza Yeshua, sio kumtukuza mwingine, kwa sababu Yeshua anasema mwingine atakuja kwa jina lake mwenyewe, jina la kuundwa. Tunafaa kuamini hilo jina la Yeshua ili tupate wokovu. Tuseme mbarikiwa, amebarikiwa ajaye kwa jina la Yawe. Lakini Wayahudi ama Yerusalemu walikubali sema lakini sasa kuliendelea namna gani ama baadaye kulienda namna gani? Wacha tuangalie hao hawa Yerusalemu walikulienda namna gani tena. Mathayo 23 mstari wa 37 inasema hivi: Yerusalemu, Yerusalemu, na wakamtukuza wakasema mbarikiwa ni yule ajaye kwa jina la Yawe. Sasa hii Yerusalemu bado ilianza maneno mengine baadaye, na ndio sasa ya 23 Yerusalemu, Yerusalemu, sababu pia wakati kukakaa walitaka kumuua. Sasa akawa wengi, wengine walikuwa wanapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako, kwa sababu Yeshua pia alikuwa ametumwa kwao. Wale walio pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka. Angalieni nyumba yenu hali ya ukiwa. Sasa hawakuwa waachiwe kwa sababu walikuwa wanaua manabii na walikuwa pia wanataka kumuua Yeshua. Yeshua alitaka kuwakusanya hata kama alikuwa ameua kitambo. Wakati huu wamekataa na wakataa kumuua pia Yeshua.
Akawaambia sasa mmeachwa hali ya ukiwa, kwa sababu hakuna nabii mwingine atakao kuja kwao. Yeshua, kumbuka, alikuwa nabii. Soma Mathayo 15:24. Akajibu akasema, si kutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Unaona? Kwa hivyo Yeshua hakutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na sasa alikuja ili akiwa nabii ili aweze kuwakusanya kama vile kuku wakusanyavyo. Siku ya leo Yeshua anataka kutukusanya. Yote ambaye atakubali, yote ambaye atakiri ya kwamba amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Yawe. Si yule ambaye akujaye kwa jina lingine, hapana, lake mwenyewe, ambaye amekujaye kwa jina la Yawe, huyo ndiye atakayebarikiwa. Yule yote ambaye atakubali jina la Yeshua. Angalia, ni nyumba yenu imeachwa hali ya ukiwa, kwa maana nawaambia hamtaniona kamwe tangu sasa hata mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Yawe. Unaona, mpaka mtakavyosema, hamtaliona tena mpaka mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Yawe. Na hata siku ya leo ni hivyo. Wasia wangu ni huo. Lazima mseme ya kwamba, lazima mkubali ya kwamba yule ambaye amekuja kwa jina la Yawe ni Yeshua, sio Yesu. Hiyo wakati mtakapokubali hivyo, mtapata ukombozi, ukombozi tena wa milele. Hata mtakaposema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Yawe. Wacha niweze kumalizia katika kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana. Ni vyema tuweze kufahamu maandiko penye anavyosema. Yohana 3 mstari wa 18 inasema hivi. 3:18 kitabu cha Yohana. Ni vizuri tuweze kukubali Yeshua ambaye amekuja katika jina la Yawe, sababu amebarikiwa yeye ajaye. Ng'ang'a Njoroge Ng'ang'a, karibu sana kwa kufuatilia somo. Amwaminie yeye hahukumiwi, inakusudia Yeshua ama mwana wa Elohim. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha hukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Elohim. Kwa hivyo amwaminie mwana yuna uzima wa milele, lakini asiyemwamini amehukumiwa. Kwa nini? Kwa sababu hakuliamini jina. Kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Elohim. Kwa hivyo hufai kuamini tu mwana kwa sababu ni mwana na ameitwa mwana ati wa Yawe, lakini unafaa kuamini jina. Na kuamini jina ni kuamini nini? Ni kuamini yule aliyekuja katika jina la baba yake Yawe, akaitwa Yeshua. Huyo ndiye tunayefaa kumwamini. Jina lake hilo ndio tunafaa kuliamini, ambaye amekuja katika jina la baba yake. Lakini mwingine ambaye hajakuja katika jina la baba yake hatufai kumwamini, kwa sababu huyo amekuja katika jina lake mwenyewe, Masihi alitabiri. Kwa hivyo tunafaa kuamini jina la Yeshua, na hili jina ndilo linalofaa kuhubiri ama kuhubiriwa ulimwengu wote, watu wapate kulijua, ndipo mwisho wa dunia uweze kufika. Kwa sababu mwisho hauwezi kufika bila kuhubiri hili jina la Yeshua liweze kufahamika na jina la Baba pia liweze kufahamika. Luka 24 mstari wa 47 inasema hivi: na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kwanza tangu Yerusalemu. Kwa hivyo Yerusalemu, kwa sababu ambaye alikuwa amekuja katika jina la Yawe. Mwanzo walikusema mbarikiwa ni ajaye kwa jina la Yawe, bali wakalipotelezea. Kwa hivyo wakalimtupilia. Kwa Kwa hivyo kwanza tangu Yerusalemu kunafaa kuhubiriwa jina la Yawe, jina la Yashua, jina la ule ambaye amebarikiwa amekuja katika jina la Yawe, jina la baba yake. Wakati hivyo ndivyo na msamaha wa dhambi. Hivyo ndivyo inavyostahili. Mitume waliendeleza kuhubiri hilo jina na kukawa na mjadala kubwa kuhusu jina la Yeshua ama majina matakatifu. Majina matakatifu. Matendo ya Mitume 18. Matendo ya Mitume 18:14 inasema Paulo alipotaka kufunua kinywa chake, Galio akawaambia Wayahudi, kama lingekuwa ni jambo la dhuluma au la hila mbaya, enyi Wayahudi, ingekuwa haki mimi kuchukuliana nanyi, bali ikiwa ni hoja juu ya maneno na majina na sheria yenu, liangalieni ninyi wenyewe, maana mimi sitaki kuwa mwamuzi ya mambo hayo. Kwa hivyo walikubali na wakaanza kuhubiri katika jina la Yeshua, na wakaanza kusema ya kwamba ama kudhibitisha ya kwamba Yeshua Masihi ndiye Elohim, ndiye aondoleaye dhambi, wala sio kwa jina lingine lolote, bali kwa jina la Yeshua tunapata toba na msamaha wa dhambi. Wakakuwa wanahubiri hilo jina. Yerusalemu kwa sababu ilikataa yule ambaye amebarikiwa amekuja katika jina la Yahweh. Na Yeshua akasema, sitakuja kwenu, mtaniona tena mpaka mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Yahweh. Lakini unfortunately walikataa. Walikataa. Soma Matendo ya Mitume 13 utapata hapo walikataa. 13 13 45 inasema, bali Wayahudi walipowaona makutano wakajaa wivu, wakayakanusha maneno yaliyonenwa na Paulo, wakibisha na kutukana. Si unaona? Walibisha na walivyoendelea kufanya, walibisha na kutukana neno la Elohim. Kwa hivyo hawakukubali yule ajaye kwa jina la Yawe ambaye ni Yeshua. Haleluya. Sasa ikawa sasa mambo yameharibika kwao. Bali Wayahudi inasema hivi na kutukana. Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa lazima neno la Yawe linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mnalisukumia bali na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni twawageukia mataifa. Sasa karibu sana Mwangi wa Gashelo, karibu sana, ubarikiwe sana kwa kutazama. Kwa sababu Wayahudi walikataa, wakalisukumia mbali. Paulo anasema ya kwamba sasa twatageukia mataifa. Mataifa wakawa wamegeukiwa. Sasa mataifa wakakubali. Na unabii ilikuwa imesema hivyo pia katika Agano la Kale, ya kwamba jina la Baba, jina la Yawe litakuwa kuu katika mataifa. Jina la Yawe litakuwa kuu katika mataifa. Na ni ukweli, mataifa wakati walitetea ile neno walilikubali. Ndio pale tunapata kitabu cha Wakorintho. Wakorintho walikuwa watu wa mataifa. Waefeso walikuwa watu wa mataifa. Warumi walikuwa watu wa mataifa. Wakawa wamekubali lile neno. Ndipo Yeshua akasema. Yeshua pia alikuwa ametabiri hilo. Kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo 21. Yeshua alikuwa ametabiri hiyo kwa sababu walikuwa wamekataa. Walikuwa wamekataa. 21 kitabu ni cha Mathayo 21.
Inasema hivi, kitabu cha niweze kuliangalia 21, wacha niangalie aya 21 ngapi? Ya 43. Nasema hivi 21:43, kwa sababu hiyo nawaambia, ni vizuri niweze kuanza juu kidogo. Kwanza alianza kuwapatia mfano. Sijui niangalie mfano huu vizuri, nianzie kwa mwanzo 43 ndio na hoja yangu, lakini wacha nianzie 33. Sikilizeni mfano, Yeshua anawaambia kwa mfano, anaambia wale Wayahudi ama Yerusalemu. Sikilizeni mfano mwingine, kulikuwa na mtu mwenye nyumba, naye alipanda shamba la mizabibu, akalizunguza ugo, akachimba shinikizo la mizabibu, shinikizo ndani yake, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Wakati wa matunda ulipokuwa karibu, akawatuma watumwa wake kwa wale wakulima wapokee matunda yake. Wale wakulima wakawakamata watumwa wake, huyu wakampiga na huyu wakamuua na huyu wakampiga kwa mawe. Si unaona? Venye Yeshua tu alikuwa amesema ati Yerusalemu ilikuwa inaua manabii kwa mawe. Si unaona? Hivyo hivyo tu Yeshua anapatia hiyo mfano. Lakini kwa mfano sasa akawatuma tena watumwa wengine wengi kuliko wa kwanza, wakawatenda vile vile. Mwishowe akamtuma mwanae kwao akisema, watamstahi mwanangu. Lakini wale wakulima walipomwona yule mwana wakasemezana wao kwa wao, huyu ni mrithi, haya na tumuue, na tuchukue urithi wake. Wakamkamata wakamtupa nje ya shamba la mizabibu wakamuua. Basi atakapokuja yule bwana wa shamba la mizabibu atawatendaje wale wakulima? Wakamwambia, atawaangamiza vibaya wale wabaya, na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine watakaomlipa matunda kwa wakati wake. Unaona, hawakujua Yeshua anawatabiria wao vile ufalme utakavyokuwa. Vile ufalme itakapoondolewa kwao ipelekewa watu wa mataifa wenye kuzaa matunda. Wakajikuwa wamejihukumu wenyewe ya kwamba mwenye shamba atawanyang'anya wale wakulima wabaya. Wasipo, yani wanakata kauli hii bila kujua ni wao ambao walikuwa wamepangisha, atawapiga na waondoe katika shamba, wapangize wakulima wengine watakapoleta matunda yake kwa wakati wake. Yeshua akawaambia, hamkusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni, nalo neno hili limetoka kwa Yawe, nalo ni ajabu machoni petu. Unaona? Akawa amewaambiwa hilo. 43. Sasa point yangu nimesoma hili lote ili tupate kuelewa the context ya hili andiko. Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Yawe utaondolewa kwenu. Sasa wameshaambiwa. Sasa huo ufalme ulikuwa kwao, wao ndio wakulima, ndio walipangishwa mwanzo, ndio walitakikana walete matunda, ndio walitakikana wamwamini Yeshua, wapate ondoleo la dhambi. Lakini sasa kwa sababu wamelisukumia mbali, kama vile Paulo amesema, sasa linapewa pangishwa watu wengine hiyo shamba, ila neno liweze kupangisha watu wengine waweze kuleta matunda yake. Akaambiwa sasa litaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Taifa lingine ni watu wa mataifa, nao wazae matunda wampendeze Elohim. Unaona? Na ndio Warumi 11 pia inasema hilo, ya kwamba mpate kujua neno hili. Oh, wacha nisome 44 ndio nimalize hapo. Naye aangukaye juu ya jiwe hilo Atavujika vujika, naye yeyote ambaye itamwangukia itamsagasaga tiki tiki tiki. Wakuu wa makuhani na Mafarisayo waliposikia mifano yake, walitambua ya kuwa anawanenea wao. Nao walipotafuta kumkamata, waliwaogopa makutano, kwa maana walimuona kuwa nabii. Kwa hivyo walijua ya kwamba wananenewa wao, ufalme utaondolewa kwao. Ipo unakuta kitabu cha Warumi, Paulo anathibitisha ya kwamba walishikwa na ugumu wa moyo wakakataa kumwamini Yeshua. Na siku ya leo mimi nataka mtazamaji wangu na msikilizaji wangu uweze kumwamini Yeshua upate uzima wa milele. Uweze kusema ya kwamba amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Yeshua, kwa jina la Yawe. Warumi 11 mstari wa 25 inasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi msijue siri hii, ili msione kuwa wenye akili. Anawanenea Warumi, msijione kuwa wenye akili, mfahamu siri hii ya kwamba kwa sehemu ugumu umewapata Israeli mpaka utimilifu wa mataifa uwasili. Kwa hivyo ugumu umewapata Waisraeli ili utimilifu wa mataifa uwasili. Kwa hivyo Yawe alitaka hilo ili kwamba utimilifu wa mataifa uweze kuwasili. Kwa hivyo taifa lingine ni mataifa. Kwa hivyo ni vizuri sisi ambao ni watu weusi, watu wa mataifa, tuweze kumkubali Yeshua kwa sababu tumepewa nafasi tuweze kuingia katika, tuweze kuzaa matunda. Tusipozaa matunda, tusipomkubali Yeshua, tusipokubali jina la Yeshua, tuendelee kuwa na majina mengine ya ajabu ajabu yenye imetengenezwa, hatutarithi katika ufalme, hatutakuwa wenye kuhesabiwa pamoja na wana wa ahadi. Tutakuwa wenye kutupa nje pamoja na wale ambao hawakuamini jina pekee la Yeshua na mwana wa Yawe. Naomba niweze kumalizia mahali pale nikiwa na wito ya kwamba muweze kuja na kualiamini jina la mwana wa Yawe ambao ni Yeshua, mpate ondoleo la dhambi. Yawe abariki sana na watendee mambo mema na muwe na usiku mwema. Hata tutakapokutana wakati mwingine, ili kuweza kukamilisha hii, kuwezesha huu ujumbe uweze kuendelea zaidi. Like, comment na ushare, na Yawe ataweza kukubariki. Yawe abariki na watendee mambo mema. Yawe abariki na watendee mambo mema. Kwa hivyo tunamalizia.